Muda sio mrefu tunaenda kusimama na kumshukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya taifa hili. Amen. Isaya sura ya 66 mstari wa 8. Sema, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Bwana anasema kwa njia ya swali, nani aliyewahi kuona nchi au taifa linazaliwa kwa muda wa siku moja? Kwa taifa kuwa taifa inagharimu zaidi ya siku moja kuweza kuzaliwa. Amen. Sote tunajua kwa habari ya taifa hili la Tanzania kulikuwa na harakati mbalimbali za wapigania uhuru na juhudi mbalimbali zilifanywa na watu mbalimbali, mababu zetu wengine hata waliweza kupoteza maisha katika mustakabali wa kupambania kuzaliwa kwa taifa la Tanzania. Amen. Kwa hiyo hata Bwana Mungu anatambua ya kwamba taifa haliwezi kuzaliwa siku moja. Ni the very big process. Taifa la Israeli halikuzaliwa siku moja. Ingawaje unabii ulishatoka kwa habari ya Yakobo atakuwa taifa kubwa na hodari. Wakati Rebeka ana mimba tumboni, akanasikia huku ndani kuna hali ya sintofahamu, akaenda kumuuliza Mungu. Bwana akamwambia, humo tumboni umebeba mataifa mawili, mkubwa atamtumikia mdogo. Amen. Wote tunajua safari ya Yakobo jinsi ilivyokuwa, mpaka anakuja kukutana na malaika anambadilishia jina kutoka kwenye jina la Yakobo kuwa Israeli. Lakini bado lile taifa alikuweza kuzaliwa siku moja. Amen. Baadaye uzao wa Ibrahim ukaenda utumwani, wakati bado taifa la Israeli halijazaliwa, lakini unabii kwa habari ya lile taifa ulikuwa umeshatoka. Wakakaa utumwani kwa muda wa miaka 430. Amen. Alafu baadaye Mungu akamnyanyua mtu anaitwa Musa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani na kuwaleta katika nchi ya ahadi, ndipo taifa la Israeli likaweza kuzaliwa rasmi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo taifa la Tanzania halikuzaliwa siku moja. Haleluya. Wote tunajua Tanganyika ilipata uhuru, baadaye Zanzibar ikapata uhuru, baadaye hizi nchi mbili zikaamua kuungana tarehe 26 mwezi wa 4 miaka 60 iliyopita. Haleluya. Amos sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanazungumza, je, wawili wanaweza kukaa pamoja wasipokubaliana? Amos sura ya 3 mstari ule wangapi? Wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Mapatano ni muungano. Amen. Kulikuwa na mapatano miaka 60 iliyopita kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, na Sheikh Abeid Amani Karume. Walikubaliana kuweka muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika, likazaliwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amen. Na kihistoria ndio muungano pekee barani Afrika ambao ulikuwako na ukadumu. Kulikuwa kuna nchi nyingine walijaribu kufanya kitu kama hiki, it never lasted. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Kwa sisi kama taifa tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Tumeona amani. Kulikuwa kuna kero za muungano kama kero 24 hivi. Haleluya.
Wakati viongozi wa kidini tumekusanyika kuzindua route ya treni ya mwendokasi kutokea Dar mpaka Dodoma, kulikuwa kuna msemaji wa serikali ambaye alisema katika zile kero 24 zimeweza kutatuliwa zote, zimebakia kero 3 tu mpaka sasa hivi. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana yake ule muungano umeendelea kudumu ukiwa una manufaa makubwa. Pasipo amani hakuna jambo litakaloweza kustawi. Pasipo nini? Amani, hakuna jambo litakaloweza kustawi. Hata wawekezaji huwa hawapendi kwenda kuwekeza kwenye nchi ambayo ina political risk. Amen. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alisema wakati tuko naye, amani ndiyo msingi wa kufanya na kukamilisha mambo yote ya ustawi. Amani ndiyo msingi wa kufanya na kukamilisha mambo yote ya ustawi. Amen. Ni amani iliyotufanya sisi viongozi wa kidini tuweze kukusanyika pamoja tarehe 21 Jumapili iliyopita, na tukasafiri pamoja kwenye ile treni ya mwendokasi, akiwepo Sheikh Alhaji Musa Salum ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano kitaifa, alikuwepo Sheikh Ahmad Jalala kiongozi wa Shia, alikuwepo Sheikh Isa Ponda, alikuwepo Sheikh Ali Ngeruko kaimu mufti mkuu Tanzania, na viongozi wengine wengi wa kidini. Amen. Kwa upande wa Wakristo alikuwepo Askofu Danstan Maboya, alikuwepo Mtume Boniface Mwamposa, alikuwepo Kuhani Musa, alikuwepo Nabii SS Lolinga. Amen. Alikuwepo Askofu Sylvester Gamanywa, alikuwepo pia Mtume na Nabii Jaimes Onaire na watumishi wengine wa Mungu. Amen. Ilikuwa ni safari nzuri sana kwa sababu hawa viongozi wa kidini hawajawahi kukutanishwa kwa pamoja wakasafiri pamoja. Kwa hiyo kama ingetokea mushkeli wa aina yoyote kwenye ile treni, maanake taifa lingekuwa limepoteza clown ya viongozi wa nini? Wa kidini. Wako ambao walikuwa wana hofu wakati tunasafiri, wakawa wanauliza maswali, hii ni safari ya majaribio, huko njiani inakuwaje kama mambo yakiharibika? Haleluya. Haleluya. Amen. Niliona amani katika taifa hili kwa sababu niliona namna interaction ya viongozi wa hizi dini mbili wakabadilishana namba za nini? Za simu, wakiongea, tukila pamoja, tukifurahi. Amen. Tulipofika Dodoma tulikuwa tuna wasaa mzuri wa kuliombea taifa, na baadaye tukaenda katika serikali ilitupeleka katika ule mji wa kiserikali unaitwa Mtumba. Amen. Kule niliona legacy ya mwanzilishi wa mtu alianza kujenga, amen, hayati John Pombe Magufuli. Ni mji wa ajabu sana. Amen. Una barabara zimenyooka, majengo, kila kitu. Mpaka sasa hivi yamekamilika kwa asilimia kama 95 tumeambiwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Na ni mji mkubwa sana. Na tuliona mnara wa mashujaa ambao unajengwa kwa Afrika, utakuwa ndo mnara wa pili kwa urefu. Ni vyema wakati mwingine ukajua vitu kama hivi ili uweze kumshukuru Mungu. Amen. Kwa hiyo naomba pale uliposimama tunapoenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu, tukamshukuru Mungu kwa sababu ya muungano, tukamshukuru Mungu kwa sababu ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye naye kwa nguvu zake zote amehakikisha anaendeleza yale ambayo aliyemtangulia aliweza kuyaanza. Amen. Lakini zaidi ya yote tunaenda kumshukuru Mfalme wa Wafalme na Bwana wa mabwana kwa sababu ya amani ambayo imetawala katika taifa hili. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, tuna kila sababu ya kulitukuza na kulibariki jina lako.
Tunasema asante kwa sababu ya kuzaliwa kwa taifa hili, maana ni wewe ambaye uliweza kuuliza swali, je, taifa laweza kuzaliwa mara moja? Taifa hili halikuzaliwa mara moja. Is a combination of events, is a combination of efforts of people that devoted themselves to make sure that this nation come into being. Lord, we know even some of the people that fought for the redemption of this land died on the way before this nation was made. But Baba, tunasema asante kwa sababu ya uaminifu wako mkuu. Asante kwa sababu ya waasisi wa taifa hili akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Ahmed Amir Karume. Baba, tunasema asante. Asante kwa uaminifu wako mkuu, e Bwana. Asante kwa sababu ya amani ambayo imelifunika taifa hili. Wewe ndiye ambaye ni mfalme wa amani, umelipatia taifa hili amani na kumekuwa na utulivu katika taifa hili like never before. Sifa, heshima, baraka, utukufu vina wewe Mungu wetu na Baba yetu. Asante hata kwa sababu ya kiongozi wetu wa kitaifa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameendeleza juhudi na yale yote ambayo mwanzilishi wa baadhi ya mambo katika taifa hili aliyemtangulia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. John Pombe Magufuli alianza. Na Bwana amehakikisha ya kwamba yale ambayo mwenzake aliyemtangulia alianza anaendeleza. Asante Bwana kwa jinsi na namna ya ajabu ambayo muungano umetimiza miaka 60 pasipo umwagaji damu aina yoyote, pasipo machafuko ya aina yoyote. Sifa, heshima, baraka na utukufu vina wewe, na watu wote tuseme amen.